Ardhi. Na bila shaka kama utakuwa ni mdau mzuri na mfuatiliaji mzuri, tayari tumeshazungumza mada kadhaa ambazo zimetupa mwangaza juu ya swala zima la ardhi. Na leo tu katika mwendelezo tutazungumza zaidi kuhusu upimaji au umuhimu wa upimaji ardhi. Mgeni ambaye tumemwalika ni Bwana Mohamed Khamis Musa, mkuu wa upimaji. Yeye atatujuza mengi kulingana na yale tunayoyahitaji kuyafahamu. Karibu sana mtazamaji na karibu mkuu wa upimaji.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Mohamed Hamis Musa, ni mkuu wa upimaji Kamisheni ya Ardhi. Nipo hapa kuelezea umuhimu wa upimaji wa ardhi.
Na sasa tunapozungumzia swala la upimaji wa ardhi, hii inamaanisha nini?
Upimaji wa ardhi tunaweza kusema kuwa ni ile hali ambayo kuweka na kuchukua vipimo katika ardhi ili kuleta kuonesha mipaka ya ardhi. Na
Na labda upimaji umegawanyika katika makundi mangapi au kuna aina ngapi za upimaji?
upimaji tunaweza tukasema aina nyingi tu, naweza kuzitaja mbili tatu, ikiwemo ni cadastral survey, yani upimaji wa viwanja. Hydrographic survey ni upimaji wa kwenye bahari, kutafuta miinuko ya ardhi kwenye bahari. Engineering survey ni ule upimaji unaohusiana na masuala ya barabara, na topographical survey ni upimaji wa kutafuta nature ya ardhi ilivyo. Kama tunavyojua kwa ardhi haiko tambarare, kuna sehemu nyingine zina mabonde, sehemu nyingine zina milima, na hii sana inasaidia wale watu wa architecture kwa lengo la kudesign majengo.
Aina hii ya upimaji wa maeneo ya watu binafsi tunaingiza katika makundi gani kwenye aina hizo ambazo umezitaja?
Hii ni cadastral survey.
Kwa maana hiyo sisi tunafanya bila shaka kamisheni ya ardhi.
Tunafanya cadastral survey.
Mwamko wa watu upoje katika kulifahamu swala hili na kujitokeza kuwaambia kamisheni kupitia nafikiri kitengo cha upimaji bila shaka?
Sawa sawa.
Mnapata huo mwamko, huwa mnafanya tathmini?
Baadhi ya watu wanakuwa hawana mwamko kwa sababu kutokuelewa jinsi gani maana yake wanaweza wakalifanikisha hili swala la upimaji.
Na utaratibu wake upoje? Labda mimi nataka nipimiwe eneo langu, huwa natakiwa nifanye nini mpaka kupimiwa?
Utaratibu mzima ni kuandika barua kumwandikia katibu mtendaji kamisheni ya ardhi, lakini barua hiyo hiyo mhusika analazimika kupita kwa sheha ili kuhakikisha au kuthibitisha kama yule mwananchi wake anamtambua.
Hiyo ni hatua ya mwanzo.
Hiyo ni hatua ya mwanzo. Na kupita halmashauri wilayani, then barua inakuja kwa katibu mtendaji kamisheni ya ardhi. Then wataenda watu wa mipango miji ili kwenda kulikagua ardhi kwa lengo la kutengeneza mpango matumizi wa ardhi. Baada ya hapo inafuata hatua ya upimaji wa ardhi kwa ajili ya kwenda kuweka zile mipaka ya ardhi.
Hatua kama hiyo inachukua muda gani?
Inategemea na ukubwa wa ardhi na nature ya ardhi, kwa sababu kuna sehemu nyingine ardhi nyingine ziko tambarare, nyingine hazina msitu, nyingine zinakuwa zina msitu, alafu inategemea na ukubwa wa ardhi.
Sawa. Lakini kuna baadhi ya watu wanaona pengine maafisa kutoka kitengo cha upimaji na ramani, mipango miji na vijiji wanatoka na kwenda katika maeneo husika, pengine pale wanachukua vipimo vyao na masuala kama hayo. Wengine hudhani kwamba labda wanapopita maafisa kama hivyo kwenye eneo lao, wanaona ni moja kwa moja kwamba eneo langu tayari lishapimwa. Labda tuweke wazi kwenye dhana hii kwamba labda kuna maafisa ambao wao wanatoka wenyewe baada ya kupewa maelekezo kwamba kapimeni eneo fulani, ni kweli na kuwa tayari imeshatosheleza kwamba sasa mimi nimepimiwa eneo langu, au mchakato ni ule ule kama ulivyotueleza awali?
Kiutaratibu mpimaji hawezi kwenda kupima ardhi mpaka aweze kupata mwongozo, na huo mwongozo unatoka kwenye Mipango miji. Na hili naomba wananchi waweze kuelewa, kwa sababu mara nyingi sana inatokezea mwananchi anapokuja kutaka gharama za upimaji anakwambia kwa mimi eneo langu tayari limeshapimwa, na anakutajia mtu aliyepima, ila hali ni ule ni ukaguzi tu wa eneo. Kwa hiyo ili mwananchi kuweza kupimiwa lazima ahakikishe kuwa tayari kishawekewa zile boundary mark beacon zile, hapo itakuwa ndo tayari kishapimiwa, kwa sababu zile boundary mark zile beacon zinazowekwa ni kumbukumbu yetu sisi, kwa sababu kila point inayowekwa na kuisoma inakuwa kuna X na Y ambazo zile ni information zetu tunaziweka katika kitengo cha kumbukumbu.
Sasa swali linakuja, kwa nini nipimiwe wakati pengine eneo hilo nimelirithi, mzee wangu amenifahamisha mpaka ni kutoka kwenye mnazi wa kwanza unaoshuhudia mpaka kwenye mnazi ule pale unaoshuhudia, kwenye mti fulani unaoshuhudia au kwenye bonde fulani unaoshuhudia, huo ndio mpaka. Kwa nini sasa nipimiwe?
Ni sawa, kuna aina mbili za mipaka. General boundary ambayo mipaka hiyo inaweza ikawa pengine labda mnazi, unasema kuwa mimi alama yangu ni mnazi, au kuna wigo, au wakati mwingine kwa sehemu za mashamba tuta tu mtu anaweza kuambia kuwa huu ni mpaka wangu, lakini huu mpaka endapo utakutokezea ni conflict baina ya watu wawili, inakuwa vigumu sana kusolve ule tatizo.
Kwa nini wakati zile alama zipo?
Tuta, unajua kawaida ya tuta linasogea, au mto unasogea. Lakini sasa ukisema unaweka zile mark zile na kuziwekea taarifa zake, ndizo unasogezwa sasa.
Utasogea bila kusogezwa?
Yaani kusogea yenyewe lazima usogezwe. Unaona? Mto unasogea wenyewe bila kusogezwa. Kwa sababu maji yanapokuwa ina maana inakula ardhi. Kwa hiyo mpaka just unakuwa tayari unasogea. Sasa ukisema ukiweka hizi fixed boundary ambazo zile tunaweka zile mark zile na kuziweka taarifa zake ofisini katika kitengo cha kumbukumbu, hata kama manake atatokezea mwananchi kung'oa point, basi inakuwa rahisi kwenda kurejesha pale pale ilipokuwepo.
Wengine wanajiongeza, na baadhi ya mafundi ujenzi wanajiongeza pia, mbali na kutengeneza tofali katika viwanda vyao, lakini wanatengeneza ile mijiti wanaita beacon, alama zile. Baadaye mtu anaona hakuna haja sasa ya kusogea kamisheni ya ardhi kuomba kupimiwa, wakati mipaka mimi naifahamu, nitanunua zile beacon, nitakwenda kuweka katika eneo langu.
Sasa akifanya hivyo kwa kuweka beacon ile kuna uwezekano pengine labda kama kutokezea jirani anaweza kung'oa ile. Sasa watu kwenda kurejesha inakuwa vigumu kwa sababu zile taarifa hazipo. Sasa lakini ukija kamisheni ya ardhi, ina maana zile taarifa za kila point ile, kila mark inakuwa zipo. Sasa inakuwa rahisi maana yake kwenda kurejesha.
Labda kwenye hilo tueleze umuhimu wa moja kwa moja wa kupimiwa.
Umuhimu wa upimaji, kwanza ardhi inatambulika. Vile vile inakuwa salama ardhi kutokana na kuwa taarifa zake zipo ofisini. Vile vile ardhi ambayo iliyopimwa inakuwa na soko kuliko ardhi ambayo ilikuwa haijapimwa. Vile vile kwenye ili kuweza kupata hati basi lazima ardhi maana yake ipimwe. Wakati huo huo ukiwa na hati ina maana hata ardhi yako unaweza kuiwekea nini? Rehani au kuchukulia mkopo.
Aha.
Vile vile umuhimu wa kupima ardhi inakuwa maana unazuia migogoro ya ardhi. In case ikitokeza tatizo inakuwa rahisi maana yake kulisolve.
Wataalamu wa masuala ya upimaji wanapokwenda katika eneo kwa ajili ya kupima, wanazingatia mambo gani ya msingi ili kutoathiri ile mitazamo ya mhusika wa lile eneo?
Wapimaji wanzo wanapokwenda, kama nilivyokuambia ndugu mtangazaji, mpimaji hawezi kwenda kupima, lazima apate mwongozo unaotoka idara ya mipango miji na vijiji. Kama nilivyokuambia kuwa mwanzo idara ya mipango miji na vijiji, maafisa kutoka idara ya mipango miji na vijiji, wao wanalazimika kwenda kuangalia eneo na kulichukulia vipimo vya awali na kujua kuwa wapi niweze kutoa njia au wapi niweze kutoa bafa pengine labda ya umeme.
Sasa inawezekana mtu akapatwa na wasiwasi akasema kwamba sasa nitakaposogea kamisheni ya ardhi, nimeshatoa maombi na wao wakatoa watu wao kuja kunipimia, inawezekana kula sehemu ya eneo hili ambalo mimi nina mipango nalo.
Labda hapa kwenye dhana hii utuweke sawa sasa, kwa sababu bila shaka una uzoefu wa kutosha kuhusiana na swala hili la upimaji. Je, uzoefu unaonyesha kwamba hawa ambao wanahitaji kupimiwa, maafisa wakitoka kamisheni ya ardhi kuja eneo husika kwa ajili ya kupima, mitazamo ya wale waliohitaji kupimiwa inaenda sambamba na mitazamo au na vipimo vilivyowekwa na kamisheni moja kwa moja?
Ni kweli, kwa sababu ziko sheria za ardhi. Tuseme labda kiwanja kikiwa kiko karibu na nyaya za umeme, unatoka kuna mita 15 unatakiwa kuacha, au ikiwa kiko karibu na barabara, kutoka senta ya barabara unatakiwa utoe mita 15. Hiyo wanauelewa nao,
Sasa kwenye hili huoni kwamba wananchi kidogo wana mtazamo tofauti, inawajengea hofu kuhitaji kupimiwa moja kwa moja?
hamna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama. Kwa maana hiyo ni muhimu elimu, na elimu bila shaka wanayo kuhusiana na masuala haya.
Wanayo.
Matukio yale ya kufanya ujenzi pembezoni mwa hifadhi za barabara huwa inachochewa na nini zaidi?
Asilimia kubwa ya wananchi kujenga pembezoni mwa barabara ni asilimia kubwa ya maeneo ambayo yalikuwa bado hayajapimwa, kwa sababu once eneo lililopimwa, mpimaji lazima azingatie zile kanuni za upimaji.
Lazima wazingatie kanuni za upimaji. Tunaweza kuchimba kidogo kwenye taarifa za kitaalamu. Kwa mfano mimi Bwana Kinasa na eneo langu nahitaji kupimiwa. Kabla sijapimiwa, vitu gani vya msingi napaswa nivifahamu kuhusu eneo langu ili watakapokuja wapimaji isije ikanipa wakati mgumu na kuwaelewa vibaya?
Vitu vya kufanya, ndugu mtangazaji, kwanza kuhakikisha kuwa mpimaji anafata mwongozo kutoka mipango miji na vijiji,
Mwongozo huu wanaofahamu kutoka wapi?
kutoka halikadhalika katika kamisheni ya ardhi. Lakini kamisheni ya ardhi ina vitengo vingi tu: ardhi, mipango miji na upimaji.
Wakati gani napata huu mwongozo?
Once mwananchi anapoomba maombi ya kwenda kupimiwa, hawezi tu moja kwa moja kwenda kupimiwa, lazima atatoka maafisa kutoka mipango miji na vijiji ili kwenda kulikagua eneo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na yeye anapaswa maanake kuambiwa bwana, kutoka senta pengine labda ya barabara lazima tuache mita 15. Hilo wanalielewa.
Hoja yangu ya msingi ni kuwa kuna baadhi ya maeneo watu wameweka makazi, lakini maeneo hayo ukitazama kwenye sifa za makazi unaona bado hazipo au hawakuzingatia moja kwa moja. Kwa mfano, eneo lipo sehemu ambayo gari haiwezi kufika, njia za wapita kwa miguu pia ni shida. Eneo kama hili tulitafsiri vipi wakati kamisheni ipo? Sasa hawa ambao wanapata hivyo viwanja na masuala kama hayo, wao wafahamu nini ili siku watakapoamua wao wenyewe kwamba sasa tupimiwe eneo letu, basi isije ikawapa wakati mgumu, wakaambiwa labda pengine kama kamisheni kuna taarifa maalum lazima mtu awe nazo, lazima tuwaambie. Kwa mfano, katika eneo lako lazima kuwe kuna barabara, katika eneo lako lazima kuwe kuna njia za kupita kwa miguu, kwa sababu kuna watu wanajenga na kugandanisha nyumba baadaye. Tueleweshe kidogo hapa Bwana Mohamed.
Kikawaida mwananchi ni ushauri asiweze kununua ardhi au kujenga pasina kupata ushauri wa wahusika wenyewe. Tuseme labda unaponunua ardhi, basi kabla hujaanza ujenzi lazima upeleke maombi ili uweze ya upimaji, upimiwe ardhi. Hapo utakuwa salama kuliko kuwa pengine labda umenunua ardhi wala kibali hujatafuta kibali cha kuidhinisha kwa kujenga, unaenda kujenga tu, matatizo ndio yanatokezea kama hivi squatted area tunasema.
Ile kukaliana kaliana. Na tunatumia teknolojia gani katika kufanya upimaji?
Tuna vifaa tunavyotumia ni kama RTK ambayo Hapo nyuma tulikuwa tukitumia total station, lakini hivi sasa kutokana na elimu kukua tunatumia RTK ili kurahisisha zile.
Hiyo ndio ipi hiyo? Labda tufafanulie kidogo.
Kuna vyombo fulani hivi vinatumia satellite, signal za satellite
Aha, kwa hiyo tunapima kisasa zaidi, maanake tumeendana na mabadiliko ya teknolojia moja kwa moja.
kisasa.
Lakini hizo hazina changamoto.
Changamoto zipo, lakini changamoto zote lazima zitatuliwe, kwa sababu ikiwa tuseme kwenye nyumba za ghorofa, kwa hiyo kidogo tunakuwa tunapata shida wakati wa kuchukua vipimo kwenye ardhi. Lakini ikiwa wakati nini, kwa sababu wakati unapochukua vipimo satellite zile zinatakiwa manake isiwe manake 90 degree.
Aha, sawa. Mkuu wa upimaji, una uzoefu wa kutosha kwa sababu unakwenda katika maeneo husika na una uzoefu huo kwenye masuala ya upimaji. Labda tueleze kidogo changamoto ambazo umewahi kuzishuhudia za moja kwa moja zinazosababishwa na wananchi wenyewe au wahusika wenyewe, lakini pia changamoto zinazosababishwa na vifaa tunavyovitumia.
Changamoto zinazopatikana wakati wa upimaji, kwanza wananchi, baadhi ya wananchi wanapenda kuziharibu hizi point zetu,
Alama hizi.
alama za upimaji wanaharibu, ikiwa pengine kwa maksudi, labda tuseme mtu anataka kujenga, ameikuta alama ile, alama iko katika karibu na kiwanja chake, basi anaing'oa pasina maana yake kuwa na hofu aina yote.
Ndiyo.
Hiyo changamoto ni kubwa tunaipata. Vile vile wakati mwingine taarifa, kutotoa taarifa kwa wakuu wa wilaya inapelekea mpaka pengine wapimaji kutiwa ndani, japo kwa ile kazi inatambulika huku kiserikali.
Kwa maana hiyo utaratibu ni kwamba lazima hao maafisa husika wapite kwanza afisi za wilaya.
Tutoe taarifa kwa sababu wakati unapokwenda kupima unajua lolote linaweza likatokezea. Pengine jirani na jirani unaweza kugombana, inaweza kuja kupiga na mapanga. Sasa tukitoa taarifa wilayani kidogo kunakuwa na usalama zaidi.
Kuna baadhi ya watu wana wasiwasi na kusema kuwa labda ninapohitaji kupimiwa gharama zinaweza kuwa tofauti na uwezo niliokuwa nao. Swala kama hili tunamwambia nini?
Kikawaida gharama hali za watu zinatofautiana, lakini tunapopata gharama mtu anaweza kulalamika kupeleka maombi kwa waziri na akampunguzia zile gharama, akamwamuru kwa zishuke na kwenda kufanyiwa kazi.
Kwani gharama zake zinakuwaje?
Gharama ni shilingi 400,000 tu, lakini inategemea na ukubwa wa ardhi. Ikiwa vile viwanja kama vya low density, medium au high, gharama zake ndio hizo hapo.
Kupanda kwa gharama na kushuka kwake inategemea na eneo husika, inategemea na ukubwa wa eneo au pia mazingira, jiografia ya eneo.
Serikali imetangaza tozo za nini, kwa hiyo unaangalia zile interval zilizowekwa. Tuseme eneo likiwa lina square mita kuanzia 1 mpaka 1200, gharama yake ni hiyo nini 400,000. Lakini likizidi hapo kila square mita moja maana yake utalipa 250. Hizo ni tozo za serikali.
Ukitazama moja kwa moja unaona kwamba migogoro kweli imepungua au bado inaendelea kujiri tu.
Migogoro imepungua kwa sababu kutokana na kutoa elimu kwa wananchi na izidi kuhamasika kupima maeneo ya ardhi. Kama nilivyokuambia kuwa ardhi unapoipima inapunguza migogoro baina ya jirani na jirani.
Ulizungumza kuwa miongoni mwa changamoto ambazo uliwahi kuzishuhudia na bado zinaendelea kuonekana ni juu ya uharibifu wa hizi alama zinazowekwa katika maeneo ya mipaka ya viwanja au maeneo ya watu.
Sasa
Sisi tumefikiria nini moja kwa moja, na wewe ni mkuu wa upimaji, ili kutatua changamoto hizi na badala yake iwe watu wanapimiwa na wala hawakumbani na athari kama hizo, kwa sababu naamini kwamba ikiwa kama watu watakuwa wanaharibu, kwa sababu taarifa zipo, tutakwenda tena kuziweka zile alama, lakini itakuwa tunatumia gharama.
kikubwa ni kutoa ushauri Kwa wananchi, kwa sababu mtu wakati mwingine anaweza kung'oa, mwananchi anaweza kung'oa ardhi pasina yeye mwenyewe kujielewa, pengine atafikiria labda pana dhahabu tu pale kwa kuweka ile amara. Lakini sasa unapotoa elimu na mtu kuifahamu, basi rahisi kung'oa kweli.
Kwani hakuna labda mbinu ya kubadilisha aina ya alama ambazo tunaziweka na tukaweka alama nyinginezo labda ambazo zitakuwa imara zaidi ukilinganisha na hizi tunazozitumia?
Kama nilivyokuambia kuwa hii mipaka kuna general na fix. Sasa ukiweka hii mipaka ya fix ambayo inakuwa tayari zipo zile kumbukumbu sasa, lakini ukiweka alama iliyokuwa inaelea itakuwa haina nini hiyo.
Kwa mfano mimi nataka kupimiwa, mimi nitaingia kwenye kundi gani la huo upimaji, hiyo general au fixed?
Wewe unaingia kwenye fix boundary ambayo ndio unawekewa zile
Na ikiwa zile alama, lakini watu wanaziharibu baadhi yao,
alama. Sasa wanapoharibu inakuwa rahisi kurejesha, rahisi kurejesha.
inakuwa ni rahisi kurejesha, lakini tunatumia gharama kurudisha, hata kama hainikuti mimi, lakini ni taasisi yetu, ni taasisi ya umma, inatusaidia sisi. Inabidi mutafute beacon nyingine muje kuniwekea, mnaingia gharama.
Ni kweli
Hatujafikiria labda kutafuta beacon za aina nyingine ambazo ni imara zaidi ukilinganisha na hizi tunazozitumia.
kama zipi
Hapo inategemea, kwa sababu hata hizi beacon kuna aina mbalimbali. Kuna zile ambazo labda zinatumia zege, kuna zile ambazo labda wanaweka sijui za kienyeji na zile nyingine za matofali na masuala.
beacon zinazotakiwa hasa ni zile za kutengeneza, ambao urefu wake inakuwa kama futi moja na
Zile ambazo zimechomoza juu moja kwa moja.
yani unachimba shimo na kuona na kuifukia. Kwa hiyo inakuwa kidogo inakuwa imara, si rahisi maanake
Hiyo ni imara ukilinganisha na zile ambazo wanatengeneza mafundi wetu hawa viwandani.
zile ni imara kwa sababu zile inakuwa tayari zimeshatengenezwa kwa size yake, halafu pia unaenda kuweka tu, kuliko zile za kutengeneza kule kule size.
Labda hizo zina taarifa za kitaalamu, uimara wake zinaweza kudumu kwa muda gani?
Hata miaka 30 zinafika, kwa sababu ile ni saruji na kokoto na nondo.
Aha, ni hatua nzuri. Sasa tuangalie zaidi kwenye hili eneo la kuhifadhi taarifa zetu. Tayari nimepimiwa na bila shaka taarifa hizo zinakuwepo kule kamisheni.
Sawa sawa.
Taarifa zangu zinawekwa katika mifumo ya manual, ile mifumo ya kijadi. Wenzetu wamebadilika kidogo, ingawa na sisi kama kamisheni tunahifadhi taarifa kupitia mifumo ya kidigitali. Tumeanza kidogo kidogo, lakini mimi ambaye nimepimiwa leo, taarifa zangu zitahifadhiwa katika mfumo gani ili ziwe salama zaidi?
Sawa sawa.
Maana na wasiwasi kwamba tukiweka katika mfumo wa karatasi kuna uwezekano wa taarifa hizo kupotea na vitu kama hivyo.
Tunatumia njia mbili. Kuna taarifa once unapomaliza kupima eneo, kuna ile ripoti ya kazi nzima, hiyo ndio inawekwa kwenye karatasi. Lakini wakati huo huo kuna taarifa nyingine zinawekwa kwenye digital, kwenye kompyuta.
Taarifa nyingine sasa, kwa mfano taarifa kama yangu mimi ambayo mmenipimia tayari kiwanja, hii inahifadhiwa wapi?
Kwenye kitengo cha kumbukumbu.
Sasa wao wanahifadhi kwa njia ya karatasi au kwa njia ya kielektroniki?
Zote mbili.
Kwa maana zinakuwepo zote mbili.
Zote mbili.
Na iwapo kutahitajika taarifa hizo, kwa mfano mimi nazihitaji, labda nahitaji hiyo sehemu ya ramani ambayo mmenipimia kuwa nayo, naweza kuwa nayo?
Ile inakuwa ni document ya serikali. Kwa kikubwa unachotakiwa maana yake baada ya kupimiwa upate hati miliki tu.
Sasa Bwana Mohamed Khamis, labda tuzungumze na wanaotutazama moja kwa moja. Labda tukiwaambia nini tunaweza kuona ongezeko la watu wakijitokeza kwenye swala hili la upimaji?
Mimi nawashauri wananchi wawe na mwamko wa kupima maeneo yao ili kuzuia migogoro ya ardhi, vile vile kufaidika katika kuchukua mikopo serikalini, vile vile ardhi zao zinakuwa salama.
Lakini mpaka nipate mkopo si niwe na hati?
Ndiyo, sasa huwezi kupata hati kama hujapima ardhi.
Aha.
Ina maana ipime ardhi
Kwa maana hiyo mchakato wa kupima ardhi ni mbali na mchakato wa kupata hati ya haki ya matumizi ya ardhi ni mbali.
ni mbali,
Lakini huwezi kupata hiyo haki ya matumizi ya ardhi isipokuwa iwe imepimwa.
la ardhi uipime.
Na wakati wowote, maanake kwa sababu ukipimiwa taarifa zako zipo, zinaweza zikatumika na ikakurahisishia kupata hiyo hati moja kwa moja.
Zipo ni sawa sawa.
Kwenye kiwango kidogo hapa tutazame zaidi. Kwenye kiwango ulichotutajia shilingi 400,000 za Kitanzania, ndio kima cha chini au hicho umetaja kama mfano tu?
Lakini yani inategemea kwa upande wa eka ni shilingi 200,000.
Kwa upande wa eka.
Eka tatu hizi alizotoa marehemu Karume ni 200,000, ndo bei ya mwanzo hiyo.
Na huku kwenye eka watu wanajitokeza kupimiwa na masuala kama haya.
Wanajitokeza.
Aha. Lakini kwenye maeneo haya mengineo ukiacha eka ndio kiwango hicho, kiwango cha chini. Maanake ikizidi sasa, kwa mfano hapo tuzungumzie labda pengine kama kuna taarifa rasmi kuhusiana na futi za eneo lenyewe. Futi ngapi, kuanzia futi ngapi huyu anatakiwa kulipa hiyo 400,000?
Siku hizi tunatumia mita, square mita.
Square meter. Tupo zile njia za kijadi. Square meter ngapi?
Tunatumia square mita. Kama nilivyokuambia kuwa kuanzia square mita 1 mpaka 1200 kwa maeneo ya makazi ndio bei yake hiyo 400,000 kwa pesa za Tanzania.
Huyu ndo ana Ikizidi zaidi ya hapo maana ndo kuna hesabu itakuwa inafanyika huko.
Ikizidi hapo ina kuna hesabu inafanyika.
Lakini ni hatua nzuri kwa kweli na mnafanya vizuri. Bila shaka hichi ni kitengo.
Naam.
Kitengo hichi kina muda gani tangu kuanza majukumu yake mpaka kufikia sasa?
Hapa siwezi kukwambia kina muda gani kwa sababu mimi nimeajiriwa kuanzia 1992
Mashallah.
na bado nipo. Kwa hiyo huko nyuma pia wale kitengo hiki nimekikuta
Walikuwepo watu wengine na umekikuta bila shaka, na majukumu yake yalikuwa yanaendelea kama kawaida.
inaendelea.
Lakini binafsi wewe tangu kuwepo hapo, leo unapata fursa ya kuulizwa swali kwamba wakati unapata hiyo nafasi na mpaka kufikia hivi sasa, labda wakati wa mapema baada ya kupata hiyo nafasi, kuna baadhi ya mambo ulikuwa unayafikiria juu ya kuboresha swala hili la upimaji wa ardhi, na je, umefanikiwa katika hayo uliokuwa unayawaza kwenye kuhudumu nafasi hiyo, ama bado hatujafanikiwa?
Unajua changamoto lazima zinatokea kwa sababu jambo lolote kwanza unapoanza unakuwa kuna ugumu wake, lakini kila ukiendelea unakuwa unatambua mbinu ya kufanya ili maana yake kazi jukumu lililopewa liwe jepesi.
Sasa hivi kamisheni inasifiwa sana, inafanya vizuri kupitia idara zake, kupitia vitengo vyake. Bila shaka kama haya yanazungumzwa, ina maana kibinadamu kuna hali ya kujivunia juu ya kuwepo kwenye jopo hilo la wanaosifiwa kupitia kamisheni. Sasa kama itakuwa unapata furaha ya namna hiyo, kuna kitu ambacho pengine kilikuwa ni wazo lako na limeweza kufanyiwa kazi na limeboresha maslahi mapana ya wananchi wa Zanzibar, pengine katika eneo la kupunguza migogoro na masuala kama hayo. Kwa nafasi ambayo unaihudumu, unadhani ni kipi ambacho unaweza kusema hichi nimekichangia na hichi kitakumbukwa na watu wa rika zote, watu wa aina zote kwa upande wa Zanzibar?
Kikubwa ni kuwa na lugha nzuri na wananchi.
Aha.
Kwa hiyo tunapohudumia wananchi tunatakiwa maana yake tutumie lugha ya upole, kwa sababu sio wote wanaoelewa utaratibu mzima wa kupima. Kwa hiyo inafika wakati mtu unamuelewesha mpaka naye anakuwa anakuelewa.
Mipango yetu ya baadaye ni ipi? Maana
Mipango yetu ya baadaye, yani taarifa zetu za upimaji Yani kuonekana kwa watu ulimwengu mzima.
Ambalo hilo bado hatujalifikia.
Bado tuko katika maandalizi.
Hiyo sasa ikiwa inaonekana ulimwengu mzima itasaidia nini?
Kwa sababu mfumo tunaotumia sisi, naweza kukwambia hizi coordinate ninazokuambia kwa X na Y tunatumia ARC 1960, lakini hivi sasa kwa wenzetu wako katika WGS 84, yani ukiziingiza ile Toyota unapoingiza point zile anaona.
Twende mbali kidogo. Tumemwangalia mtu binafsi, lakini tuna shehia takriban 388 Unguja na Pemba, lakini baina ya shehia na shehia, mipaka inayotenganisha eneo moja na eneo jingine, taarifa zake zimekuwaje kuwaje mpaka watu wanafahamu kwamba sasa hapa nipo Miembeni, lakini nikitoka hapa nikivuka hapa ndipo shehia Mwembe Shauri?
Mwaka siukumbuki, lakini lilifanyika zoezi la kuweka mipaka hii kama nilivyokuambia, zile pointi ambazo zinaeleweka. Ukiingia hapo najua kwa hii ni shehia fulani na hii ni shehia fulani, zimo alama za mipaka.
Aha. Na hiyo walifanya nani?
Kamisheni ya ardhi.
Kamisheni ya ardhi.
Kamisheni ya ardhi.
Na wakati huo wewe ulikuwepo?
Nipo.
Na ndio maana nikasema una uzoefu mkubwa kwenye masuala haya na ni taaluma muhimu sana. Sasa tumalizie wito wako kwa wananchi.
Mimi na washauri wananchi waendelee kuyapima maeneo yao ili kuweza kupunguza migogoro ya ardhi nchini.
Nikushukuru sana Bwana Mohamed Khamis Musa, mkuu wa upimaji, kwa kutujuza hayo.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana,
Asante sana ndugu mtangazaji.
tuko pamoja sana.
Tuko pamoja inshallah.
Haya, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumezungumza kwa kina kuhusiana na umuhimu wa upimaji wa ardhi. Mgeni ambaye tumemwalika ni Bwana Mohamed Khamis Musa, ni mkuu wa upimaji kutoka Kamisheni ya Ardhi. Ametujuza mengi ikiwemo nadharia ya upimaji, lakini aina za upimaji, na baadaye tukaangalia utaratibu mpaka mhusika kupimiwa eneo. Kadhalika tukatazama umuhimu kwa ujumla, na baadaye tukaangalia mambo mengine ya msingi ambayo yamekuwa ni sehemu ya kiu yetu na kutaka kuyafahamu ama kuyaelewa moja kwa moja. Mimi ni Ali Kinasa ndiye ambaye nimehusika katika kuongoza mada hii kwa siku ya leo kutoka katika kipindi cha Kamisheni ya Ardhi. Na labda kabla ya kuondoka, naomba nikwambie tu hii itakuwa ni zawadi kwako. Naweza kusema ni muhimu sana kuwa mabadiliko unayotamani kuyaona hapa duniani. Inawezekana ukachukua hatua ya kubadilika hivi sasa ikiwa una mtazamo tofauti na kile kilichozungumzwa hapa, basi ni muhimu kukichukua hichi, kwa sababu hii ndiyo njia sahihi na hii itatuepusha na migogoro ambayo tunaishuhudia katika jamii. Sina la ziada kwa sasa, nikwambie endelea kufuatilia Shirika la Utangazaji Zanzibar. Tukutane Jumatatu saa 1 kamili za usiku hapa hapa kupitia Shirika la Utangazaji Zanzibar, na asante.